Naam, karibu tena. Hivi ndivyo ambavyo bwana harusi pamoja na bibi harusi walivyoondoka hapa nchini na kuelekea huko Dubai kwenda honeymoon baada tu ya kuweza kumaliza kufunga ndoa. Diamond Platnumz pamoja na Zuchu walikwenda honeymoon, na hii hapa ni video ambayo imeweza kutrendi baada ya kuweza kuonekana kwa posti zao zikiwaonyesha siku ya jana wakiwa wanafunga ndoa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Kumbe walikwenda paka honeymoon na ilikuwa huko Dubai. Hizi ni za ndani kabisa ambazo zimeendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Diamond Platnumz pamoja na Zuchu jana wameweka wazi kwamba wao ni wanandoa. Zuchu ameolewa na Diamond Platnumz na kuweza kuzua taharuki kubwa sana tangu siku ya jana usiku baada ya Diamond Platnumz kuachia posti pamoja na video mbalimbali akiwa amepatanisha na ujumbe mzito kuweza kuwaumbua wambea katika mitandao ya kijamii ambao walikuwa wakimsakama Zuchu kwamba hawezi kuja kuolewa na Diamond Platnumz. Sasa hatimaye Diamond Platnumz aliweka wazi na kuweza kuweka kila kitu mambo hadharani kwamba tayari alishamuoa Zuchu na walienda paka honeymoon kama unavyoona hapa Diamond Platnumz alivyoondoka na mke wake huyo Zuchu na kuelekea huko Dubai kwenda mapumzikoni, kwenda honeymoon baada tu ya kumaliza jambo lao hilo la kuweza kufungishwa ndoa. Sasa hapa kuna habari ambazo zimekuwa na ukanganyiko sana baada tu ya Diamond Platnumz kuweza kushare posti hizo video ambazo zinamuonyesha akiwa anafunga ndoa na Zuchu na kuweka wazi kwamba tayari alishafunga ndoa na Zuchu. Mengi yameibuka haswa, baadhi ya watu wameweza kuibua mambo mengi, wengine wakidai kwamba Zuchu tayari alishachika kwa Diamond Platnumz na kupewa taraka tatu. Hayo ni mambo ambayo Mange Kimambi ameibua katika mitandao ya kijamii kwamba Zuchu alishaolewa na alifosi hiyo ndoa ifanyike na ndoa ikafanyika ya mkeka. Lakini baadaye walikuja kushindwana. Zuchu akaamua kuweza kutaka taraka zake tatu na Diamond Platnumz akampa taraka tatu. Lakini jana Diamond Platnumz baada ya kuweza kuweka wazi kwamba hamjui kile ambacho kipo katika maisha yake, kwamba tayari alishafunga ndoa na Zuchu, hiyo yote kuweza kuombua wambea ambao walikuwa wakimzihaki Zuchu kuweza kumtupia maneno ya kashfa kwamba Diamond Platnumz anamchezea Zuchu. Sasa Diamond Platnumz jana ameweka wazi, lakini baadhi ya watu wameibua ya kwao na kudai kwamba Zuchu alishapewa taraka tatu. Hii ndoa ilifanyika lakini ilikuwa sio siku ya jana, ilikuwa ni masiku ya nyuma. Hivyo Diamond Platnumz aliweka jana wazi ili kudhibitisha kwamba yeye tayari alishafunga ndoa na Zuchu, na akasema kwamba mengi zaidi ataongea siku zijazo. Jana hiyo baada ya kuweza kushare posti mbalimbali ambazo zikimuonyesha yeye pamoja na Zuchu wakiwa wanafunga ndoa na kuweza kuzua taharuki kubwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kuibua maswali mengi kwa baadhi ya mashabiki pamoja na watu mbalimbali. Hapa hii ni video ambayo pia imeweza kuvuja ikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa anaondoka hapa katika jiji la Dar es Salaam na kuelekea huko Dubai kwa ajili ya kwenda honeymoon, yeye pamoja na mke wake huyo Zuchu, baada tu ya kuweza kumaliza jambo lao hilo la ndoa, kufungishwa ndoa na hatimaye wakawa wameweza kuondoka na kuelekea huko Dubai. Mengi zaidi yanaendelea kujiri katika mitandao ya kijamii, nasi tuko hapa kukujuza yale yatakayoweza kutokea kwa ajili kuweza kufahamu kiundani zaidi kuhusiana na hii ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Je, ni kweli Diamond Platnumz alifunga ndoa na Zuchu? Na maswali ambayo yameweza kuibuka, Zuchu kupewa talaka tatu. Je, kuna nini haswa ambacho kimeweza kujificha katika ndoa hii ya Zuchu na Diamond Platnumz? Tuko hapa kwa kuhabarisha yale yote ambayo yatakayojiri huko katika mitandao ya kijamii kuhusiana na hii ndoa ya Zuchu na Diamond Platnumz. Je, ni ya mchongo ama ni ndoa ya kweli waliweza kufunga pingu za maisha? Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto.